Alafu naomba Baba niweze kutoka hapa na quelque chose. Na kuhitaji Yesu Kristo, na kuhitaji Muumba. Asante sana kwa sababu hautatuacha. Merci beaucoup Dieu Tout-Puissant.
Asante Yesu, asante Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako katikati yetu hapa. Wema wako ni mkubwa, neema yako ni mkubwa kwetu. Tuangazie tena na tusukume kwa yale ambayo tunataka tena tuelewe na tuyapate kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutaweza kukaa. Tunasema asante kwa waongozi ambao waliandaa mkutano huu na kutupa neema ya kuweza kusimama mbele yenu. Mubarikiwe waongozi. Tunashukuru ekipe ya waimbaji ambao wametuhudumia katika mkutano huu, kutuingiza katika adoration. Tunasema asante, Mungu awabariki. Zaidi sana tunashukuru vijana ambao wamejitoa kwa kutuimbia katika vyombo vya sauti ama fafariste. Mungu awabariki sana. Mambo hili ni mpya vile vile katika kanisa letu. Tunawashukuru sana na muendelee vile. Waongozi walisema tuzungumzie kujenga kanisa langu. Yaani ilionekana kama walitaka kila mtu ajenge kanisa. Ilionekana kama Yesu alitaka kujionesha kama mjengaji mkubwa ambaye yuko tofauti na wale wengine ambao walikuwa mbele yake. Na neno hili kujenga kanisa ni moja wa maneno ambayo yaliletwa kama mastaki juu yake. Kujenga kanisa ilikuwa mastaki ambayo watu walileta kwa wakubwa wa serikali, eti Yesu alisema atabomoa hekalu na atalijenga tena. Wakati mkubwa aliwauliza, alishalibomoa? Walisema hapana. Hasa mwenyewe akubomoa hekalu tutamfunga juu ya nini? Alisema mimi sione kosa juu yake. Kama mwenda mazimu anasema maneno yake, sema mwache na maneno yake kule. Tutamfunga siku atabomola hekalu, lakini kama haya alibomola tusimfunge. Ya pili alisema kama analibomola na ye mwenyewe alishasema atalijenga tena, si tutaangalia kama anashindwa kulijenga. Kama analibomola na anashindwa kulijenga, pale tunaweza kumfunga. Hivi walikosa sababu ya kumfunga Yesu. Lakini nataka kuambia kujenga haiko ya mtu mmoja. Mungu alitaka kutufahamisha maneno ya mbinguni kwa mifano ya vitu ambavyo tunaviona kikawaida. Kusudi hii nyumba ikuwe hapa, iliomba tupate engineer. Na engineer wengi hata hawajui kujenga, lakini wanafanya dese mzuri, na anapofanya dese kazi yake ni kukiangalia tu. Inatuomba tupate wa maso. Nao wanapomaliza kazi ya umaso na kutia brike yule ya ingine, inatuomba tupate wa charpentier. Tukishamaliza na wa charpentier, itatuomba tupate wa plombier, itatuomba tupate wa electricien. Sasa nyumba itaenda kufikia kukua nyumba na ilishapitisha makundi mingi ya watu, lakini wote tunawaita wanani? Wajengaji. Na kuna mara unaweza kuwakutanisha kama wanapigana. Amen. Kama mwingine alikuwa anasema hapa wa mavesta, wa mavesta, tulisema ndio. Unafanya mzuri. Wakati Sharpandia anakuja haezi kosa kuangusha brike yule ya nyumba. Lakini ile haitaacha maso kuwe maso. So andatotoka situ andisata. Maso anajiendea yake. Hivi hata unasema wakati unakuja tena unakuja shiripa nyumba, Utakutanisha wenye walitia mangatrema walisha bomola bomola tena mabrike yako. Maso hata tomboka, atatafuta tena mchanga, anafanya nini? Anafunga funga tu. Si wote hatutaweza kupiga miziki. Amen. Ukisema maso afanye kazi ya charpentier hataiweza. Ukimwambia afanye kazi ya plombier hatafanya nini? Hataiweza. Kwa hivyo nataka kuambia kwenye mnaendea mbele, mjue kwamba kanisa haijengwa na wamaso peke yao. Amen. Lakini hatuwakataze kuwacheka. Alituambia mtoshe maveste, tunakatala. Hautazitosha. Anasema geukia mwingine, sitamgeukia. Niko charpentier. Utaniambia nifanye nini? Nipige manzanda, ndaiweza? Hasa unanipatia kazi yenye sitaweza. Amen. Ndio kwa maana waliandika shairi wanasema mkichukuliana, mkivumiliana, na pale ndio mtapeleka kanisa mbele. Kanisa hili ni kanisa ambalo limejengwa. Wacha nianze kuletea mifano kidogo kidogo. Kanisa hii imeingia katika upotevu tatu pasipo kujua. Upotevu ya kwanza ni wakati tulihubiri neema mkubwa ya Mungu kwamba natuokoa bure, hakuna chenye tunafanya, tunaokoka bure. Wakati somo hili lilifika kwa wengine, ilikuwa kama mafuta yenye na wafarishi wafanya makosa sawa wanataka, sababu Yesu amemaliza ngapi? Amemaliza yote. Ukifanya makosa sababu Yesu amemaliza yote, tutakutenga. Ukisema mbona mlisema Yesu amemaliza yote, na sisi tutakwambia na hii yenye unafanya. Kuna neema inayotufundisha kukataa mabaya ngapi? Hii yako haiko tena neema ya Mungu. Ile kundi ilishaka kuwa na ni kundi uanzishaji wake ni wa Mesi. Unaweza kukuta dini ile hapa Butembo ya wanani wanaofanya makosa sababu Yesu amemaliza ngapi? Na ukipenda kwenda mwayo unaenda mwayo, iko tu hapa Butembo. Kundi ya pili, maana hatutavumilia makosa yako. Kundi ya pili ilikuwa kundi ya wale wanaosema sababu Mungu amemaliza yote, alishaka niokokea, siwezi okoka tena. Alishaka niaminia, siwezi amini tena. Alishaka nilombea, siwezi omba tena. Alishaka nitolea sadaka, siwezi toa sadaka. Ukiniuliza unataka kunibebesha mzigo ya bure, ile kundi inaitwa Meresa iko pale Kaina. Ilitoka tu. Mimi nawaambia vile sababu niko mmoja wa wenyewe walianzaka kui dini. Kwa hivyo ukisema vyote ni maisha, hautafanya chochote sababu vyote vishakafanya nini? Mwalimu anasema sitaimba, sitacheza. Tena pale na umeanguka wakikutenga usiseme mimi ndio nilisema. Amen. Ba yote imefanya nini? Imeisha. Wale nabo biko Kaina tutakutanisha ni Bameresi. Tuko na kundi ingine ilikuwa ya watu ambao wanapenda vyeo, wale ba maveste benye alikuwa na taya. Wanapenda baikale kumakiti ya mbele. Amen. Banapenda babafanyie vyote. Banapenda batutawale na kingufu. Nabo baliondoka. Mtabakutanisha banaitwa ba Messi. Amen. Mtaniuliza na Jao. Jao ilipoona kwamba watu ni batawala na ikajitenga ku Messi. Jao haiko ya Messi. Ilitoka mu Messi. Acha nikuambie sasa, kama tunajenga kanisa, jua kwamba kanisa lenyewe lina maadui. Hakuna kazi yenyewe utafanyaka kama haina adui. Mpaka na kazi ya Mungu ilikuwa na adui. Mungu alimaliza kupanda shamba yake. Akishamaliza kuipanda, adui anakuya jitoma kukula matunda ya mti wa kujua na mema na mabaya. Mungu na hataki. Mpaka ile mti ilifanya nini? Ilikatwa, na mpaka leo ile mbegu ilishakapotelea kule.
Hatunazunguka mdunia, hauwezi pata ile mti ya kujua mema na mabaya, ilikatwa sababu adui alichukia kazi ya Mungu. Mungu wetu ambaye tunamfuata ni mfanya kazi. Akapumuzika msiku ngapi? Msiku ngapi? Na unapumuzikaka namna gani na unafanya kazi msiku ngapi? Kwanza hata uko na kazi kwe? Tungeanza uliza kwanza ile ulizo. Walimu walisema niwafundishe juu ya kazi na kupenda kanisa lako. Sasa mimi nakuuliza, kama Mungu alifanya kazi msiku sita na wewe unafanyaka kazi msiku ngapi? Ulizo la pili, kwanza hata uko na kazi? Eh? Hao bashena habakwake na kazi. Amen. Tutamaliza somo na umejua kama uko na kazi au hapana, au na umepata kazi yako. Kama Mungu alifanya kazi siku saba, msiku sita na siku ya saba akapumzika, kumetokelea leo mafundisho mabaya yenye iko na magumu, yenye nasema Mungu alishakaumba. Mungu alishakamaliza kuumba, uko najisumbua bure. Wenye walishakabarikiwa walishakatengewa zamani, na wenye hawatabarikiwa walishakatengewa zamani. Hata unakazana kazana, Mungu aliumbaka zamani. Kisha banangoya venye vitashuka mbinguni. Nataka kukuambia leo, Mungu hata alipumzika siku ya saba, lakini hakuacha kufanya kazi, na mpaka leo iko kazini. Mpaka leo Mungu iko natumika mchana na usiku kusudi ukue gisi huko. Mungu alifanya kazi usiku ya kukulamusha. Nani hapa ndio mwenye anaweza sema alijilamusha? Inaonyesha kwamba Mungu alipumzika lakini akaendelea na kazi. Mbona wewe unapumzika akose balikupatia mapumziko ya masomo ya miezi mbili, yote iliisha na uko na lala mpaka ulisha kolokana na wazazi juu ya usingizi yako, eti uko mapumziko. Unafanana nani? Tungefanana Mungu ambaye anafanya kazi, ambaye ni mfanyakazi na kazi zake zinaendelea. Kazi za watu zinaweza kudidimia, lakini za Mungu zinaendelea. Aliumba tu watu wawili peke yao. Watu ngapi? Lakini na wale kuumbia ndani ya wale wawili. Kama Adamu angekuya leo na ukisimama hapa mbele yetu angesema Mungu aliumbaka watu wawili, mlitokaka wapi? Tungesema tulitoka wapi? Lakini tuko kazi ya Mungu. Tuliumbwa ndani ya Adamu. Mungu alipomaliza kuumba watu wawili akakuwa amemalizia ndani yao maendeleo. Mungu wetu ni mfanyakazi. Tena nataka kukuambia ni Mungu wa maendeleo. Aliumba avoka moya, ilishaka kuwa maavoka mingi. Aliumba mbuzi sijui ilikuwa mbili, ilishaka kuwa mamilioni na mamilioni ya mambuzi. Aliumba ndege sijui ilikuwa mbili, ilishaka kuwa mamilioni na mamilioni ya mandege. Ni Mungu wa maendeleo. Kama hauendelee kiroho, hauendelee kimwili, unaweza kujiuliza ulizo. Kama Mungu ni wa maendeleo, kwa nini mimi siendelee? Mungu wetu alipotuumba alijua kila mtu na akamupa uwezo yake.
Msomaji unaweza kusomea Mathayo 25 ambayo ulikuwa anatusomea, usome tu shairi la 15.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5, akampa mwingine 2, na mwingine 1.
na mwingine 2, na mwingine 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadiri ya nini?
Kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Ya uwezo wake. Achia pale. Kushindwa kutumikisha talanta haiko shida, lakini shida yako ni kutokutumikisha uwezo iliyo ndani yako. Ndani yako muna uwezo. Wakati tuliongozwa na mawazo ya elimu ya udhaifu ya Waafrika, tuliwaza kama kuna kazi za wababa na kuna kazi za wanani, za wamama. Lakini katika Biblia haiko vile. Kazi ambazo baba anazifanya, mama anapaswa zifanya. Sababu tulitoka kwa mtu ngapi? Mmoja. Kila mara tunapotoka katika kazi zilizo katika uwezo wetu na kwenda fanya zenye haziko katika uwezo wetu, hatufaulu. Hakuna kufaulu katika kazi isiyo katika uwezo wako. Lakini inahitajika kujifunza uwezo wako. Uwezo yangu kenye mimi najiwezeaka, kenye mimi nafanyaka bila kusukumwa, kenye mimi natumikaka kinaleta matunda, ile njo yenye iko muuwezo yako na ile njo kazi yako. Hata kuna mwingine ameendelea na talanta 5, kuna mwingine ameendelea na talanta 2, lakini na wewe ile talanta yako iko ndani ya uwezo wako. Hauitwe kwenda kuitia ndani ya udongo. Kilichomsukuma huyu kutia talanta ndani ya udongo ni kuangalia mwingine alipewa 5, alipewa mingi kuliko yeye. Sasa ndani ya roho yake mnakuwa kinyongo, mnakuwa wivu, mnakuwa kuchukia. Akose kuna mara ulishakaona mtu fulani alishakaendelea kukushinda. Kuna mtu fulani alishaka kupita miaka. Kuna fulani alishaka kushinda akili ya masomo. Kisha ndani yako mlishaka kuwa njo udhaifu, mlishaka kuwa kuchoka. Mie tu njo banapatia talanta moya, hasa hii moya nawaza ndafanya mayo nini? Hivi usikuwe najiuliza, na mie ndapataka mwanzo wapi? Na mie ndapataka mwanzo wapi? Mwanzo yako ya kwanza ni wazazi yako. Wale wazazi walishaka maliza miaka mingi kuweye, unaweza profite mwele miaka. Wale wazazi walishaka kunywa mai mingi kuweye, unaweza profite mwele chakula yenye wanakulaka. Wale wazazi walishaka kuwa na kaparcele fulani, unaweza profite mkala kaparcele. Ule mzazi akose anauzishaka makala, unaweza profite mwele makala ya mzazi. Narejea tena, kila mtu mwenye iko na mzazi iko na mwanzo. Kenye kinachaka tunakosa mwanzo, kila mara tunatupilia wazazi mbali, kisha tunajitafutia njia zingine. Iko mtu mmoja alipozala mtoto yake, ilikuwa wakati ya taabu kama siku yetu ya leo, akatokea nje anaenda shota maji, babandi banakuya banalunguza nyumba, mtoto niko ndani. Mama alisumbuka akasema, pana, mtoto wangu hawezi kufia ndani. Alijitupa ndani ya moto, anaenda kamata mtoto.
Akafika kwenye mtoto akamchukua kukifua. Sasa moto ikakula mgongo yote na mkono moya yote. Akafika nje nashakuwa kilema. Mkono yote imefanya nini? Imetoka. Kwa rehema kubwa akaenda kwenye hospitali wakamtunza, akapona, lakini alibakia kilema. Hasa wakati watoto walikuwa wanachezea mkartier, biko nacheza balo, wanasema wewe acha kutusumbua, mupase ule mtoto wa kilema, mupase ule mtoto wa kilema. Mtoto anachoka, anasema lakini na mie mtu mzima nilizaliwa kana kilema. Akajitafutia mama mwingine. Hapendi kukuwa mtoto wa nani? Wa kilema. Kumbe na amejikokotea laana. Nasema akafanya nini? Akajitafutia mama mwingine, kumbe na amejikokotea nini? Laana. Naye hafanye nini? Pale akili iko nafanya nini? Iko naharibika. Na akili ya mtu ikiharibika, akili yako ikichoka, hauwezi endelea. Umasikini wa akili ni umasikini wa mubaya, tena wa kuharibika kuliko wa kukosewa vitu. Vajeni, ukikuwa masikini mwakili, akili yako inachoka pale na umeingia problem na hautatusaidia kukitu. Nasema bumasikini bwa akili ni bwa mubaya kuliko bwa kukosewa kitu. Ndani ya maandiko matakatifu mnakuwa watu ambao walishinda na wazazi yao. Unaweza profite kukamata mali ya baba yako na angali hai kuliko kwenda ikamata akesha kufa. Hawa wasichana ndani ya Mwanzo walikuwa wasichana wawili. Biblia yangu inaniambia walikuwa wachungaji wa nini? Wa nini? Eske bafie ba leo na makururu zenye ziko mwenu unaenda zakati. Sasa mbuzi juu yenye manake tunaweza toka hapo unaenda Butuhe, hautakuta fie mwenye iko nachunga nini? Makondoo au mambuzi. Oro baba yake iko tu na nini? Utajiri ya mwenu ni mbuzi. Sasa unafanya nini? Unaigeuzia mgongo. Kisha unapenda ufanye nini? Utajiriki. Utatajirika namna gani? Nasema mwanzo ya kwanza ni kuprofite kuutajiri ya wazazi. Hasa Rachel pamoja na ndugu yake Lea baliona ni vema bakamate kazi yenye baba anaweza enda tafutia wafanyakazi, baikamate baba ndio kwa wafanyakazi ba baba yao. Banachunga kondoo za nani? Kondoo za nani mimi nasema? Banani? Sasa na we mamako anauzishaka makala. Sasa juu msomo ya mwalimu shakatia kubedole manyele manini makucha za mrefu mrefu, ulishakaachia mama makala, kisha unapenda Mungu afanye nini? Atakubariki namna gani? Na kazi ya mwenu ni kuuzisha makala. Suprofite mwele makala ya mama. Mama yako anauzisha kasombe. Amen. Kisha unasemaga mie wa hivi nitembeze sombe sha. We mwenye ushakaisha kwa data unaweza tembeza nini ile sombe yako mie sha. Kisha unavala unanawa unatembea mumukine sasa, natembea tembea unariti asili ya ule wa kutembea tembea. Bali muulize unatoka wapi? Anasema natoka wapi? Kufanya nini? Pale tungali na bafie kufanya nini? Mwenye anatembea katembeaka akisha acha Kondoo za baba yake anafanana ule mwenye hata majina yake, mwenye iko na tabia ya kutembea tembea, na mpaka na Kaini naye wakati alifanya makosa bali mwambie utakuwa pepo, utakuwa unatembea tembea na wewe dunia yote. Weye kazi yako ulishakaokoka, merci ambunye wote mnaokoka, lakini migulu haifanyake nini? Haikalake kwenu. Natoka kwa masomo mimi naenda kwa etidi. Natoka kwa masomo mimi naenda ku prière. Eske kweli ni prière? Tulikuwa na mfie mwingine kwetu Chimbulu na ni msovetaji. Na naambia kama mama akasema, mama mie nitaka chagua tu intercession kwa mess. Hivi naomba mnaniachia uhuru. Banamwachia uhuru, jua anapenda nini? Intercession. Si alienda kafanya intercession mukarido. Juu yeye banamshikiaka. Alitokaka kule nashaanguka munombre ya mubaya 5910. Nasema aliendaka kutanisha kule nombre ya mubaya kubafie 5910. Mnajua ile chiffre? Hamwejua? Ile chiffre ni ya wenye wanatangaka tangaka. Usiende angukia kwa ile chiffre. Nasema 5910. 5. 5 minutes. 9. 9 mois. 1. Mtoto moya. 0 hana baba. Pole, pole, pole. Pole. Mwingine ungali nauliza namba yenyewe. Uandike 5910. Ni abenye migulu yabo balitia kamo lotera mchinanda. Iko meme chiffre na bagarsa. Unamkutanisha na shaka kuwa na watoto wenye hajui kama batikalaka wapi. Wenye hayue na hesabu yao. Wenye nakatalaka na ni banani na nebaki. Lakini hawa wasichana waliiga kazi ya bazazi yao. Baba yenu biko na mwanzo yenye naweza endelesha shirika yetu, lakini bakuisimamia habiko. Duka ya baba yako iko Isiro, bashaka peleka mubandi mwenyiko na uzishi ya mtelefone, atatoka kule nasha kuwa boss nye na mwisha kuya mabaskini. Juba na kuogopa wakikupeleka kule na unaenda olewa kule. Eske mnasaidia wazazi? Wenye mimi nasikiliaka huruma ni wenye biko na wazazi mara hiyo wenye wanaokoka. Lakini haukipenda makazi ya baba yako. Nasema haufanye nini? Haukipenda kazi ya baba yako. Lakini kwa lugha nyingine bagarso ba mingi bafia pardon nye hamuko kuchele. Bagarso ba mingi balishageuka balozi. Anangoya baba yake akufe arekipere boro. Utamkutanisha iko na tembea tembea, iko na chunga tu muvia fanye nini? Adaye. Naona ngoya nini kwa wazazi yako? Uko na contribute namna gani kwa mambo za nani? Za baba yako. Kukalanga, kuhele hemakala, kuhele kakazi bure bure kenye wazazi yako biko nafanya. Akose baba yako ni tailleur. Iko na mashine. Me hawezi enda ikala kwenye mashine ya baba yako. Oro sie wote wenye tuko humu kwanza wenye biko na baba tayari ni bangapi? Wenye mwenyu muko mashine. Mtu moya. Bangapi wasome vidole kwanza? Ah, ni mumoya muko watu ya tabu. Pole pole kwenye wenye muno mashine. Mtoto mwenye iko Rachel Akiikalia mashine ya baba yake, sie bote benye tuko humu tuko bakilia yake. Humu muko mwenye haizi vala nguo. Eh? Mais ile kazi tunaizarau, tunapenda twende kwa badéputé njo. Oro baba yako mjamaa yenu hamuna député, hamuna na avocat, hamuna namu yanajua kisha unaweza utapitaka. Kuko village ya bashefu wale njo banapitaka banani balikwisha. Iko mtoto mwenye alizaliwaka mjamaa ya banani ya bashefu. Aba bambendo leo msiwaze balikuwa watoto ba bakolema, ni watoto ba balikuwa bashefu. Huyu si ni wa mfamia ya nani ya mfamia ya nani ya député mkubwa mwenye alikuwa pale Kiwanza. Hivi weye mjamaa yenu vya mjamaa yenu na viacha. Unataka uende fanye vya namna gani? Vyenye habiko mjamaa yenu. Mungu atakuacha. Mimi nasema Mungu atafanya nini? Utakosaka na lokutia mondegeo sababu haupendi kwanza kuiga makazi za nani? Za bazazi yako. Kuferme yenu kuko banani? Wewe na uko na shida munini? Hauyafikaka na kuferme yenyewe. Njoba maimai biko na zikula kule, benye banatumaka kule biko na zikula, mimi hauyafikaka kule. Daudi alisema, baba, mie nimeona baraka zangu, nimepata ka diplome yangu, akose nimepata ka grade yangu, niko naenda mpori. Alienda ikala mpori kufanya nini? Kufanya nini? Mimi nabauliza. Bagarso, baba yako iko na mbuzi, baba yako iko na mashine, baba yako iko na kaduka, mama yako na baba yako wanakuzishaka sijui himakala, tunajua tu même system. Na bafi, me haujali. Mpaka unakuya ambia masana mama, kambuzi ka baba sinjo kale kanataka jikufia pale kukuta, amwende msaidia kwako. Tena na unaokoka. Tena unapenda ufanye nini? Ubarikiwe, unapenda ukue tajiri. Daudi alimfuata baba yake, alifuata kondo za nani? Za baba yake. Amen. Msiwaze mtabarikiwaka na mko tu kwa altare peke yake. Usiwaze utapataka roho wa Mungu na uko tu mkitari. Au nausha kuwa sijui mutitre fulani ya eglise. Mungu anaweza kubariki hapa kwa altare. Na unaweza pokea roho wa Mungu hapa, na roho wa Mungu anaweza enda kukuta mpori. Aliendaga kutanisha Daudi munini? Mfalme ya nani? Sasa kama we roho yako atakutanisha kumpori na unashindaka mumugine musistema ya ule bwana mkubwa wa kutangatanga, utapataka roho mwenyewe atakuangukiaka? Hata tunakuombea, tusikudanganye, kuko na maombi ingine yenye Mungu anaweza kukatala. Tunakutilia mikono leo, tunakutilia na kesho. Mungu anapenda uanje mpori kwenye falme ya baba yako, ndio utapokea nani? Ndio utapokea baraka au Roho Mtakatifu. Utakuwa na shona, utakuwa na bandeka viato, baraka yako na ziko mbuzi ya nani? Ya baba yako. Sasa mwache niwaletee ka example kamoja. Sasa hapa bakupita pita, mwingine anapita kapitaka, anafika kusalo, anamshuka manyele huku. Na mwingine anapita pita, anaenda ikala kudame. Biko kudame. Sasa sisi siku moya wanaolewa, wanaoana, wanakuya kwa Kalavena, ndio refera wetu. Anasema Mungu, hawa uliowaunganisha, mwanadamu asiwatenganishe, baraka zako zifuatane na wao. Na Mungu unasema bakubariki biko hapa wapi? Banatoka pale bataenda kuwa nakula manyele na dame. Si ndio wenye mmeungana na mko nabi. We mfi umekuwa na nyele na mgarso umekuwa na nini? Na dame. Kisha unakutanisha 2 jours après le mariage. Na nye bafie mena bapendaka na bagarso. Muko babie. Mtu akesha longa. Ekipe ya kwanza tunaenda kwa daktari. Ekipe ya pili tunaenda kwa kafulani. Ekipe ya banakuwa bakisha kwa mara 4. Mwenye alikuwa anapiga friti na mchele, ameanza piga mchele na nini?
Na nini na shu. Ameanza pika mchele na sombe. Mwanaume wawili itwa mtarama yetu. Hakuna mulunga napika mchele na nini? Iko haya kupigia we mulunga, kupigia marafiki yako mchele na nini? Si ndio vile tunakula kwetu. Hata unatupatia mchele na sombe. Eske tulikia tafuta kwako mchele na sombe? Tulikia tafuta Fanta, tulikia tafuta nyama, tulikia tafuta hifrit, chakula ya biebie shuko mulunga. Sasa juu nyele iliendaka kutanisha na dame, unakutanisha moto wenye walikuwa na nenepa, mwenye alikuwa kanapata mafuta, mafuta haiko. Bameanja kukia kuchesomo, mnakosa mshagonjwa iko nini? Kumbe ni dame na nani na nyele. Usuke manyele yako ile kwenu itaishi ukishaingia munyumba. Tunakukutanisha na umesekata ambapo ya machisomo cha leveleti yuta nzuri shonzwe. Unakuwa kama ushaokoka, kumbe na netabu ya nini yenye ulikutanisha kwa nyumba. Bagarso, watoto yetu tuko na bachunga mzuri. Usiende oa mtoto ya mtu mwenye alikuwa naenda nyamba kwabo kuwese yenye kwa modale na naikala, kisha unampeleka kukashimo kakufanya nini? Uko natesia fia mwenzako nini? Haukujitayarisha mbele juu ya nini? Hamia nitaenda fungula, utaenda fungula na kwenye kunafunguliwa. Jitayarishe munjia ya kufanya kazi, fata baba yako nyuma, uko na mwanzo na ndani yako muko uwezo ya kuendelesha vile vya baba yako vinafanya nini? Vinapanda, na unaenda fikia kuoa mtoto ya pastor mwenzako mwenzetu au mtoto ya mtakatifu mwenzetu. Unabeba mtakatifu mwenzako, unampeleka kameme movie yenye iko mzuri. Mimi unaenda moa ya tabu. Na Yesu naye ni mwingine mtu ya tabu, na wewe haukuona gisi huyu mtu mwenye anakuja kukamata ni wa munjia ya kupita pita munjia. Asiku nimuulize. Kama mtu anataka kukuoa, muulize unafanyaka kazi gani? Kama hana kazi, mwambie sema enda tafuta wenye hawafanyaki kazi. Mie niko na kazi. Niko nachunga kazi ya baba yangu. Olia kwenda netesa, uniache nichunge kazi ya nani? Ya baba yangu. Eske Mungu unanielewa? Unashinda huko na tanga tanga, hasa huko unasema nitaenda kaoa mtoto wa Enoka, juu Enoka iko na vatiri. Unawaza vatiri ya Enoka watakupatia kai? Watakupatia chakula ya siku ya mariaji, lakini ya nyuma ya mwezi mmoja hawatafanyaga nini? Kisha utaanza kugeuka, pastor, unaona watu hawaokoke. Basi unaona baba muka hata akipena si. Nani alikuambia atakipena maisha yako? Haukufanya kazi ya baba yako, haukushokipena kazi ya baba yako. Kondolo za Labani ziliendeleshwa na watoto yake wasichana. Amen. Kondoo za Yese zilichungwa na mtoto yake Daudi. Wakati Yese alikuwa anafika kwenye kondoo, alikuwa anafika, anauliza mtoto wake sema, habari gani? Mtoto anamwambia sema, kala ka kondoo kingine kashazala, na kale kingine kashazala, na kale kingine kashazala. Hapa nishakuwa na vitoto 10. Anasema merci papa. Mtoto naye amegeuka nani? Anageuka nani? Inaomba unafikisha mzazi kukupigia rusako mkazi. Ile ndio kufuta baraka kwa mzazi. Amen. Angalia wakati Yakobo alifika kuoa, anauliza Labani, anasema Labani, niko nataka rudia kwetu. Sema napenda nioe. Mie wa Labani mara hiyo si huko nashinda na bafie wenye wanafanyaka nini? Kazi. Amen. Bafie wenye wanafanyaka nini? Balikuwa kama kazi ngapi? Yakobo na Rakeli mkazi ya kufanya nini? Utaolewaka na nani mwenye haujue kazi yake? Hamutakuwa nagombania kazi. Kuolewa ndio ilitaka kuwa makope. Madame ndio mwenye anazoea kuniambia ile, anasema kuolewa ya leo ni makope papa. Na watoto kuoa ni makope. Kisha wanasikiliza naka kula mimi na sijui.
Niko parmi watu wenye bashaka wenye biko mumese, mwenye mtoto alikuwa kanalala mwishamba hapa chini, akaoa mwenye, akaolewa na mwenye kanalala mshamba ya yolo. Wote walikuwa watoto wangu. Fie wangu moya nilimkamataka kwa kanisa ya papa Pastor Kalavera. Na basha mkimbiza kimbiza kwabo. Bakanipatia yeye akaenda ikala kwangu. Na garso moya hapa baba na kare ndio wenye wanajua kuhubiri, balimpataka kule Buhulu. Sasa garso likie ikala kwangu na fie likie ikala kwa nani? Amen. Bakafanya nini? Bakaoana. Amen. Na siku ile Pastor Peter alinibatiza mjina ya nani? Ya Labani. Anasema umekuwa Labani kabisa. Na ule kiana na ule fii. Kama ningekuwa mtu wa kalomba lomba, kama leo niko na fatiri. Iko na mitogari karibu 6 parcel yake. Sababu nilimutilia mikono. Nilibangatre bafanye kazi. Hapana watu wakutamani tamani. Amen. Inawezekana kwako ukuwe milionere leo. Inawezekana. Na wewe ndio utaikalia hii dini yetu. Haizuru msichana, haizuru garso. Ninaosema uwezo ya kupata mali na ya kuendelea iko ndani yako kama unajiunga na mzazi. Utaniuliza sasa, mimi mzazi yangu ashaka kufa. Na mie niliokokaka mzazi yangu na ngali hai, mimi nikishafanya 2 akakufa. Na niko na 17 akakufa na nimekuwa na 19. Lakini nilijua henjia yenye alikuwa kanapitia. Sikuhubiri ya kutonga tonga au ya kujifundisha kwa wengine. Baba yangu alikuwa kama mkulima. Nasema baba yangu alikuwa nani? Na nakuwa akishapata akisha matosha franga mkulima, anaenda rangura mabido ya petroli. Hivi babangu anafanya kazi ngapi? Mbili. Na mimi zile kazi ndio ninafanyaka. Hata mimi naongeza ya pastor. Lakini mimi nafanya kazi moja, mimi nalima na mimi nafanya biashara. Njoo yenyewe nilitosha kunani na franga yenye niko nayo iko franga ya baba yangu. Amen. Nasema ni ya nani? Sababu mpanga yenye ananipatiaka na shamba yenye ananipatiaka yenye ilikuwa kayake njoo yenye mimi natosha kama franga hata zenye niko nakulia leo. Acha nakuletea example moja. Hapa ku 2000 nikoza 2019 nilihomba nikakuwa masikini Lazaro. Nilienda kalala na niko patro, nikalamuka na nimekuwa masikini. $70,000 yangu adui akaibeba. $70,000 zikapotea. Na niko pasteur. Amen. Zikafanya nini? Lakini akili yangu haikupotea. Amen. Mungu kanitendea maajabu, akatuma corona na Ebola. Na niko masikini. Nilienda lima na niko nasema atame naenda lima lakini siko mkulima. Niko nakia tafuta mwanzo njoo. Wakulima bangapi bashaka bakilia kupuri. Nikibakilia huku sitaweza tena pastor. Nikibakilia huku sitaweza tena kujulikana mumugini. Nikakuwa kule. Nilikomalisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, na niko nasukumia mwanamke yangu juu naye ile karakteri niko ndani yangu iko ndani yake. Nilishaka mfanya mie. Amen. Na watoto yangu nilishaka bafanya mie. Sie wote tulikuwa zero mpaka na nyumba ya mtoto wangu wa kwanza ilikuwa hapa Joel. Tukailipa kwa madeni ya watu. Nikarudia masikini na mtoto karudia masikini, tukarudia ku zero. Pengine wakaniambia sana, uende ambia fulani akukopeshe. Si niko na deni yake naye naomba tena mlipa. Uende kwa mimi nasema hapana, miaka kushikopesha haiko. Franga zenye nilikuwa kanazo kama nilikuwa na franga zilitokaka wapi? Amen. Ile swali usikose kujiuliza nayo maisha yako. Kama baba yangu iko hivi, alitokaka hii mali wapi?
Nasema unapashwa endelea. Lakini leo wenye niko nasema mtana hapa, nishakarudisha duka mvile. Amen. Niko nalomba Mungu anirudishie magari yangu tatu. Aliniambia juzi alishanitumia chassis ishafika hapa Mwanga na mapine zote ishafika. Niliona. Sababu gani mimi nafanya ile? Urafiki yangu na jamaa yangu, urafiki yangu na asili ya baba yangu ya kufanya kazi. Nilizaliwa kama wanamke tatu. Mimi nazaliwa mwanamke ngapi? Inaonyesha babangu alikuwa namna gani? Omundu mabuto mabaka alibasatu kachika ngani aliata baba uni aliata. Lakini kama singepokea rehema ya Mungu, na mie kama leo nishakariti na ile. Kuko vyenye hatuwezi riti kwa wazazi na kuko vyenye hatuwezi fata, lakini kuko vyenye tunaweza fata. Amen. Kama mama yako baba yako anatesaka mama yako, usiendake kutesa mwanamke yako. Kama mama yako iko compliqué kwa baba yako, na usiendake kuwa compliqué kwa bwana yako. Usiige tabia mubaya. Usikuwe sawa Rakeli mwenyewe siku yenyewe anataka toka kwabo, olie ya kwenda na mambuzi na makondolo akabeba na chisambu ya baba yake. Irisi. Kuko vyenye hatuwezi iga kwa wazazi, ingawa amena kazi ya neno lenyewe. Daudi katika kuchunga kondoo za baba yake, Mungu alipotafuta mfalme mwenye atagombola Saulo, akaenda tafuta mwenye anafanyaka nini? Mwenye anafanyaka kazi. Siku yenye Mungu atatafuta, hata baliwaambia mtagombola representant, mtagombola ba ministre, Mungu hatafutaka ba representant wenye batagombola bakubwa wenye habafanyaki kazi. Mungu anatumikaka na wenye wanafanyaka kazi. Ningewaletea mfano kidogo. Petro alikuwa mvua samaki, si ndio? Pamoja na Yohana, pamoja na wengine wa mitume. Matia alikuwa na kazi ya kuchunga ofisi ya serikali. Na Yuda alikuwa na kazi gani? Yuda Iskariota. Mtume asiye na nini? Mwenye anajua kazi ya Yuda Iskariota nipatie kwenye basheni hapo. Yuda Iskariota. Ah, nani? Eske hatuwezi kuwa na mjane mwizi humu? Matelefoni zenye zinapotea siku ya jeunesse ni nani? Bayuda biko humu anapaswa iba na pale nje moto. Mnamwona kama mlikia hubiri wenye wanaokoka, kumbe Yuda na iko humu. Eske haiko wewe? Yuda hakuwa tu mwizi peke yake, anauzishaka na habari njema. Mimi nasema anafanyaga nini? Anauzishaka habari njema. Mwacha kutusumbua, mwanje ende hubiri fulani wenu mlikuwa naye hapa. Makosa yako inaweza hubiri, inaweza habari njema kwa wapagani wasiokoke tena. Oro Bangereza walisema saha ni nini? Sasa na saha zako iko pesa. Kwenye umefikia umekuwa na 18, umekuwa na kenza, umekuwa na venda, zile saha zote zenye huko napitiza kweli kweli na kuweye ni franga. Za mingi mubusingizi, za mingi mukrake na za mingi kunini? Ku TikTok. Kama tunapata na kamili fraka mumere, unaenda uza mega. Usipouza mega unaenda uza seri. Haiko vile. Sasa utaendelea namna gani? Tena unapenda ukue na we parmi kwa bose ba mumesi. Oro na baombaji biko na kuombea, wanasema Mungu bakiana yetu babariki. Kweli kweli kana atabariki na TikTok. Mungu haiko mumesi, mimi nakwambia kweli hautabarikiwa. Mungu haezi kutumia franga ku TikTok. Afadhali musura ingine akose ungelitumikisha ile TikTok munjia ya kuprofite kitu fulani Au unaifanya sawa, unaitumikisha mu publicité, uko unatumia watu magari, uko unatumia watu makinga, uko unatumia watu sijui nguo fulani fulani, akose maele sura pale na uko na profiter lara. Unatumiaka combien de mega kumwezi na inaingizaka combien? Tuko ba mesa mara hiyo tuambiane kweli, chambo cha pastor wa kwanza. Kila kitu kenye hakiwezi kuingizia usikizoee. Matembezi hii tu ya kutembelea watu hii yenye haina faida hii. Kuko wengine wenye niko na hamakia kwa Isaha. Unatembelea kwa Enoka, anaikala, ametoka kukijiji, anapenda anawe, akisha nao aende msantre vile. Kisha unakuya ikala kwake. Kisha unaanza Roma Kisekedi, bona M23. Uko na mkulia wakati ya namna gani? Ya bure. Sasa na mwingine mshinga njoo mwenye anaenda kukutanisha mtu kwenye kakioske yake, anakuja ikala kwenye kioske. Uliko nauzisha mainite zake. Sawa? Kisha unakuja ikala pale Roma, Roma, Roma. Bakilia biko nakuya, ameanza kushindwa kuservira bakilia juu ya nini? Mshinga. Kama unafika kwenye duka ya mtu usikale, muulize bonjour na ufanye nini? Maboju na manini tutazungumzia mkini. Kazi ni nini? Ni ya kuheshimisha. Acha mwenzako atumike kazi yake kuliko kwenda mwambie. Na wewe naomba unakuwa clear, unasema frere, mie siko mu TikToker sawa wewe. Niko hapa mkazi pita, tutaendaka onana kuchisoma. Mimi nasema tutaendaka zungumzia kuchisoma hapana hapa mkazi yangu. Hapa niko mkazi, niko nachunga bakilia. Kama uko clear ikala, lakini kama hauko clear niache niwaze kukazi yangu. Mimi ukifika kuduka yangu na niko pale niko nachunga bakilia, kuna mara mimi naona kisha taka niambie. Mimi natokea, mimi najiendea musandre vile mimi nazunguruka kwenda rangura marisha, kwenda rangura vitu yangu. Unabakia na huko naikala pale. Unapenda unione nikute kubiro. Mimi nakuwa kubiro siku ya tano. Amen. Tena sishindake yako. Mimi sishindake kubiro. Amen. Sababu mimi najua kazi yenye iko mbele yangu ni kubwa. Inahitaji franga, inahitaji akili, inahitaji wakati. Hivi wakati yenye niko mkaokazio siwezi kapoteza bure. Hapa mwezi iliisha nilitoka Bukavu. Nilienda fanya kule 5 semaines na niko kule. Kule unaweza niikalisha niko mya kisomo. Unaweza niita tunazungumza vya kisomo, okay niko mwa kisomo ndio chenye niko hapo. Lakini ile mwezi mmoja nitakuwa nikishafanya kule, nikishafika Butembo, asubuhi kukijiji, saa moja, mimi najua ile imeisha. Mimi naenda. Uniache. Mimi nasema uniachie uhuru. Mimi nakuambia hakuna kazi yenye hakuna mtu anaweza shindwa kazi, lakini tuko wavivu. Ya pili, hatujue kazi yenye tunaweza fanya. Jinsi huko kule akose we Mungu alikuita kutatumikia ka wengine, enda tumikia mwingine na bidii, mvule uaminifu wako Mungu atakufuatilia. Amen. Franco haiko sawa sabla zingine mimi nataka pitaka kule mimi nakutanisha kwa nasema Kifaransa. Vale viko fort. Tunataka tufikirie sana juu ya makazi. Mwanaume, vijana venye viko humu. Mwanaume hana sura, hata unapakala mafuta, hauna bote. Bote ya garçon ni lare yake. Bote ya garçon ni lare. Bafie mimi nabambie. Bafie. Hakuna mama mkaribishaji. Muko watu ya tabu. Lakini makaribisho ya mama Ni franga zenye ziko mnyumba. Senye mgeni anatokeleka kwa anasema karibu karibu. Mara moja roho ya mama inakuwa ikishaona mgeni, roho ya kila mama ikishaona mgeni ya kwanza roho macho inaendaka kwenye mgeni na roho inabakia mnyumba, inaenda zunguruka mdepo kama takula nini, ataikala wapi, atakunywa nini. Akikutanisha mnyumba na hamuna kitu. Karibu tuko hayo. Mara moja familia inasema mama wa pale hakaribishake. Naye anapaswa karibisha. Me hana kitu. Kikwembe hakiko kwa kitu. Hakuna masikini mwenye anajua kukaribisha. Ile ni vérité. Aya. Makaribisho iko mforce yenye mama anayua mnyumba yake. Mgeni amekuya, kuku iko. Mgeni amekuya, bunga buko. Mgeni amekuya, sukari iko, maziwa iko. Karibu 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 kwetu, karibu karibu kwetu. Keka hapa. Ana uana, haiko roho, haiko mtu ndio na uana. Depo nafanya nini? Kwa hivyo unaitwa kufanya kazi. Basi andake kucheka ukishafika mwako. Batanda kukatala. Kama baba tu haya tuma di dolara kutoka wanga. Mikono na iko munini mshingo. Nani nakwambia na wao hawezi fanya kazi? Unapaswa fanya kazi. Ninafurahia mtume moya jina yake Paulo. Iko mtume suja na mimi nampenda sana. Huyu mtume katika Matendo ya Mitume sura 12 tunaweza soma ile shairi. Matendo ya Mitume sura 12 shairi ya 33. Tutaachia shairi 36. Huyu mtume kwa sisi vijana ni wa kuiga. Na njoo mwenyewe nilikamataka wakati na mimi nilikuwa kashena.
Sikutamani fedha
Sikutamani fedha wala dhahabu
wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
wala mavazi ya nani.
Ya mtu.
Nataka kukuonya leo, macho isikuwe kutamani mali yao, isikuwe kutamani fedha zao. Amen. Ukikuwa mtu wa kutamani mali ya watu, atanisaidia, utageuka kalombalomba. Biblia yangu inaniambia hakuna mtakatifu hata mmoja mwenye Daudi alikutanisha na iko anafanya nini? Akifanya nini? Wewe unaombaka na ibite na ungali mshene. Unaomba na himafuta ya kupakala ya 2000 francs. Eske hawezi jifanyia kazi ya kupata nini? Hawezi kosa. Endelea mwalimu. Ninyi wenyewe mnajua. Nini? Mnajua mikono yangu hii. Mwenyewe hana mikono hapa ni nani? Vajane fi. Wengine wanasema sana Lazaro naye aliingia mbinguni. Na wewe uko Lazaro. Lazaro alikuwa mgonjwa. Alikuwa na vidonda. Na uko kwa vidonda. Niko na shairi moja yenye nguvu mu Biblia ya Timotheo inasema asiyeweza kugharamia nyumba yake iko mtakatifu sawa bamesi. Nyama na katala. Inasema nini? Anapita na wenye dhambi. Usikomale uende kuwa mu irresponsable mu foyer yako. Usikomale uende kuwa pasteur irresponsable. Kuko na wakretia wenye wanakatalaka moto sababu ya kukuwa na akisha kosa chakula kisha njoo anafanya individuel matembezi. Unafanya matembezi jua kwenda tafuta chakula, haufate mafanye matembezi jua kwenda saidia Wakristo. Msiingie mwele class. Unatembelea ule frere mwenye mnaikala naye juu ya nini?
Wewe unatembelea ba frère wote. Unawatembeleaga juu ya nini? Ukishakosa mega, wewe njoo ule kabisa unatembea tembea, unakuwa kama unasema habari frère, habari gani, habari frère, kusudi ukutanishe mwenye atakupasia hata ka 1000 francs. Mikono yako Mungu alikupa mikono itukuze Mungu. Nirudie mcha mwimbaji. Mikono ifanye nini? Itukuze Mungu. Iko kazi ya kwanza, unachapa mikono kwa mzuri. Marona mimi ile maana chozi yako hai. Mikono Mungu alitupa mikono ifanye kazi. Vajene ba mese. Habari njema hamutaifikisha Kinshasa, hamutaipeleka Burundi, hamutaipeleka Goma, hamutaipeleka sijui ni Uganda. Kuko mingine tu tumeweza sie baba yenu tumeweza Mkongo ma province tatu peke yake. Nayo sisi tuko na province ngapi? Verses manake 23 ni ya banani? Mutaipeleka na mko ba pauvre? Mimi nawauliza mtaipeleka na mko ba masikini? Kalendero turu moya ya station yako inakulaka franga ngapi? Siku yenyewe unafanya turu unaenda Isare, unatoka Isare Rongo Cherongo, unaenda fika Kanyati, Kanyati mambo mambo. Ule ni pastor yetu anazunguruka sana. Kuzunguruka inakuomba tulale. Mwenye hata kugombola sipokuwa na nguvu sawa sawa yako sasa. Huyu anashiwezi yaka station. Sasa wewe utakuya mgombola, unachunga ile station na hauna kitu. Utawezeka kufika Mangoli? Tungali muterea mzuri yenye tunaweza wezea ama kufanya makosa sawa tunataka, na tena tunaweza wezea ama kufuata Mungu, kujitayarisha kwa kazi ya Mungu sawa tunataka. Amen. Mulimwengu venye wanaendeleaka sana na walishaka komala ni badogo. Ba millionnaire ba mingi wanakuwaka moins de 50 ans. Wale ndio wenye wanakuwa na franga za mingi. Umekuwa na kombi? Nilipima kuuliza TikTok. Milionare wa kwanza mwenye kwa ulimwengu leo iko na 38. Ashaka kuwa boss sana. Na huko na kombi. Haone kitu kwa na ratara. Manake occasion ya kupata ya kufanya kazi na inaendelea iko mwile miaka yenye mko amo. Usiniambie niko masomo. Kuko kazi za wenye biko masomo. Unafanya kazi na uko na masomo. Na uko na itidie. Usiniambie ile. Juma kazi mawakati zote zenye ziko maisha yako zote hauzimalizi yake masomo. Za mingi ni za kulala na za mingi ni za kutembea tembea. Ungeprofite mzile za kutembea tembea, unaprofite mzile za kulala. Kusudi umalize masomo na ushakuwa na akili. Njoo kwa maana naba mingi benye biko humu anamaliza diploma, tunamalizia mafranga, mzazi anamalizia franga za primaire, za école secondaire, za université. Akishamaliza tena anapenda mie njoo nifanye nini? Mie njoo nikutafutie kazi. Na masomo haukupata mkaakili ka kucreate na limete. Tunataka ba jeunes venye ni baumbaji, ba créateur ba makazi, hapana bale ba demande d'emploi. Nani atakuemployer mwenye hana watoto yake? Mwenye atakutumia mkazi yake ni nani? Naye anafanya kazi yake, descendance yenye iko nyuma yake ndio yenye ile nini? Sasa na wewe hauna mikono ya kuanza kazi yako. Hauna akili yenye ulitosha masomo, hauna macho, hauna afya. Vijana turudie watu. Na Mungu awabariki.
Acclame encore une fois le Seigneur. Fais-le bien avec les acclamations. Merci beaucoup.
Na Roho Mtakatifu kusema kwamba tunaingia kwenye masomo. Biblia ilisema kama unahitaji akili, Bwana akupe akili. Bwana kuinue toka pourcentage ya chini. L'atmosphère doit changer si l'esprit est là.
L'atmosphère change, il y a transfert entre
Et il doit y avoir un transfert. Commencez à élever la voix. Anza kuinua sauti yako. Élevons médiocrité.
Il y a transfert entre ciel et
Enda kuomba Mungu. Inua sauti yako.
Quand il descend,
Sema Bwana atembee nawe katika mwaka mzima.
l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre.
Inua sauti yako. Sema na Bwana. Sema na Bwana.
Quand il descend.
Sema na Bwana. Promettre utakuwa na mavision. Fungua akili ya vijana hawa katika mji wa Butembo. Fungua akili ya vijana hawa. Fungua akili ya wasichana hawa. Ondoa haya yao, waondolee haya. Kuna wale ambao resultat zao za examen d'etat zilikatala, wamekamata nafasi ya kurudi kwenye mashule. Kwa nafasi yenu, utarudi kwa nafasi yenu. Alafu kama wewe umekuwa mwanafunzi tena mfanyakazi, utabaki pale.